Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na neno la Kristo haliwezi likajisema lenyewe mpaka mtu amesimama mbele yake amelisema hilo neno la imani. Na uwe na uhakika ya kwamba neno hilo la imani ambalo linasema mbele yako, uwe mtendaji. Anasema msiwe wasikiaji wa neno, bali watendaji wa hilo neno. Maana yake mkiwa wasikiaji mtasikia, lakini hamtalitendea neno kazi. Neno lolote linatakiwa kutendewa kazi, na neno lolote linapotendewa kazi linaonyesha ukubwa wa imani au udogo wa imani au udhaifu wa imani. Maandiko yanasema yoyote aliye dhaifu wa imani msimkemee. Amen. Yoyote aliye dhaifu wa imani atafanya nini? Asikemewe wala asihukumiwe mwanzo wake, kwa sababu anadrea katika neno linaloitwa imani. Anatembea katika msingi unaoitwa imani. Kwa hiyo imani, Biblia ilifananisha ni kama punje ya haradali. Maana yake mtu yoyote anaweza akaprai ile imani ikae ndani ya maisha yake. Sasa tusome kuanzia mstari wa pili. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tu mkiangukie katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Narudia tena, ndugu zangu, hesabuni kuwa na furaha tu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Anasema furahini, furahini. Kuna neno linasema asihukumiwe katika mwanzo aliyokuwa anaamini. Mwanzo anaoamini asihukumiwe. Maandiko yanasema furahini mnapopita katika majaribu ambayo yanatikisa imani yenu, yanasababisha imani yenu isomwe.